Jina langu Asha Shabani Ngatila, ni mkurugenzi wa huduma za taasisi kutoka Bodi ya Filamu Tanzania.
Naitwa Mary Ambangile Mwaikugile, ni mtumishi wa Bodi ya Filamu Tanzania, idara ya utawala.
Jina langu ni Anna Dickson Mbwambo, ni mtumishi Bodi ya Filamu, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TUGHE tawi Bodi ya Filamu hapa. Vile vile ni msimamizi wa kitengo cha habari.
Jina langu ni Martha Martin Kadinda, mkaguzi wa ndani kutoka Bodi ya Filamu Tanzania.
Habari, jina langu ni Kulthum Mahmud Dunda, ni afisa audiovisual kutoka Bodi ya Filamu Tanzania.
Langu ni Anita Ringo, afisa maendeleo ya filamu, Bodi ya Filamu Tanzania.
Langu ni Chris Joseph Kwayu, ni kumbukumbu Bodi ya Filamu Tanzania.
Jina langu ni Sichelela Phineas Chibago, ni mkaguzi wa ndani kutoka Bodi ya Filamu Tanzania.
Jina langu ni Paskazia Pastori, ni afisa wa filamu.
Naitwa Tina Msangi, kitengo cha habari, Bodi ya Filamu.
Kama ilivyo ada, mwezi huu wa tatu ni mwezi wa siku ya wanawake duniani, ifikapo tarehe 8 mwezi wa tatu kila mwaka. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kuwapongeza wanawake wote nchini na duniani kwa ujumla wanaopambana kwa namna yoyote ili kufikia malengo yao kadri walivyoyakadiria.
Sisi pia wanawake wa Bodi ya Filamu tuko pamoja na wanawake wenzetu wote duniani kusherehekea siku hii ya wanawake duniani.
Niko hapa kama mmoja pia wanawake, nikiwakumbusha wanawake wenzangu katika jamii, wanawake wenzangu maofisini, nyumbani au mahali kokote pale tulikopewa majukumu, basi tuhakikishe tunafanya hayo majukumu yetu kulingana na nafasi tulizopewa.
Ushauri wangu kwa wanawake, tuwe na umoja pamoja na mshikamano na malezi bora zaidi.
Huwa ni ushirikiano, wanawake tunatakiwa kushirikiana ili kuweza kulifikisha mbali taifa letu. Tunaposhirikiana tunaweza kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili kuliko tukianza kuwekeana matabaka wenyewe kwa wenyewe, haitotufikisha popote.
Napenda kuwashauri wanawake wote wawe ni watu wa kujitolea na watu wa kufuata yale ambayo wanaelekezwa.
Mwanamke ni jeshi kubwa. Tukiangalia kuanzia rais wa nchi, makubwa ambayo amekuwa akiyafanya, ametuongoza vyema katika kipindi chake cha miaka 3, tunaona mabadiliko mengi ameyafanya, lakini pia hata ukiangalia bunge letu linaongozwa na mwanamke.
Sisi kama Bodi ya Filamu tuna furaha, wafanyakazi wote wa kike katika Bodi ya Filamu tuna furaha na tunasherehekea siku hii ya leo.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwa mwanamke,
ili kurahisisha maendeleo ya jamii na taifa.
Mimi kama mwanamke ningependa kuwatakia heri wanawake wote duniani katika siku hii ya wanawake.
Wanawake hoe!
Mwanamke ni jeshi kubwa.
Mwanamke ni shupavu.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.